Ukiona hizi ishara tisa zinaonyesha ya kwamba umefanywa kuwa mchawi pasipo na wewe kujua, au mtu ambaye utamsikia na hizi ishara ambazo nitafundisha zinaonyesha ya kuwa huyo mtu amefanywa kuwa mchawi pasipo na yeye kujua, kwa sababu kuna uchawi aina tatu. Kuna uchawi ambaye ama mchawi ambaye anafanya uchawi akijua, na yeye huenda usiku anakula nyama, anakunywa damu, na anafanya uchawi akijua ya kuwa yeye ni mchawi. Na kuna mchawi mwingine ambaye huwa anashirikishwa kwa uchawi bila hiari ama bila kupenda, na huwa anapata pengine, kwa mfano, kulikuwa na nyanya ama babu katika boma au familia yao aliyekuwa mchawi na akafa, kukahitajika na mtu atakayerithi uchawi wake, na wakatafuta au wakaangalia katika boma hiyo mtoto ambaye ameitwa kama yeye. Kwa hivyo hiyo jina ambaye ameitwa nyanyake au ya babu yake ambaye alikuwa mchawi, ikiwa inafuanana na jina yake, inakuwa inapendelea ama inampa kibali ya kuwa yeye anaweza akarithi uchawi huo. Kwa hivyo unapata anaingia kwa uchawi pasipo hiari yake, ni kwa sababu ya kuchaguliwa na mizimu ama na maroho ya ancestors ama ya mababu zao. Kwa hivyo leo nataka niongelee ishara tisa zinazoonyesha mtu ni mchawi pasipo hiari yake yeye mwenyewe, amekuwa blind witch. Kwa hivyo anatumika kwa uchawi bila yeye kujua. Uchawi usio na fahamu hufanya kazi kwa watu ambaye hawajatambua ya kuwa ni wachawi, lakini wanatumiwa kwa uchawi. In another word, wanakuwa wachawi bila wao kujua ni wachawi. Na tutaangalia ishara tisa, ishara zinazoonyesha mtu amefanywa kuwa mchawi bila yeye kujua. Ishara ya kwanza utaona ni mtu ambaye huwa anakuwa anakula au mtu anakula kwa ndoto, na baadhi ya vyakula ambavyo huwa anaona kila, unaona mtu katika ndoto yake anakula nyama au anakula samaki, anakula nyoka au anakula wanyama tofauti tofauti au vyakula tofauti tofauti. Na mingi wapo ya hivyo vyakula utapata vinatumika kwa traditions, utamaduni wao, au chakula aina yoyote. Wakati unaona mtu anakula, mara mingi itakuwa ni nyama ya mtu analetewa anakula kwa ndoto, au ni nyama ya wanyama wale anayeona anakula kwa ndoto. Na kwa kufanya hivyo mtu anakuwa blind witch, anakuwa mchawi. Kwa nini? Maana ashaingizwa kwa maagano. Chakula huwa vinakuwa ni baadhi ya vitu huwa vinafanya covenant, ama vinaingiza watu kwa covenant. Na ukiangalia kitabu ya Ufunuo chapter 2 verse 14, utaona kulikuwa na mtu mmoja anaitwa Balaamu, akamfundisha Balaki njia ya kuweka unajisi kwa wana wa Israeli. Alimwambia, utachukua chakula ambaye imetolewa kafara kwa miungu, kisha uwape wana wa Israeli. Wakila ulinzi ya Mungu itaondoka juu yao, na watakuwa wamekula chakula ambaye ni chafu, chakula ambaye imenajisiwa na mapepo. Kwa hivyo wakati wanakula wanaingia kwa maagano ama maktaba na yale kafara ambaye yametolewa kwa yale mapepo. Kwa hivyo wakati utaona unakula kwa ndoto, ni kufanyiwa, unafanyiwa initiation, unaingizwa kuwa mchawi bila wewe kujua. Kitu kingine ni wakati utaona unakunywa vitu katika ndoto yako, au ukasikia mtu anakunywa vitu katika ndoto, anakuwa blind witch. Utaona wengine wanaota wakinywa damu za watu ama damu za wanyama, wengine wanakunywa vitu ambavyo hawavielewi. Hizo zote zinakuwa ni baadhi ya vitu vimetolewa kafara, kama hivyo chakula nimekuonyesha kwa kitabu ya Ufunuo 2:14, Na wakati watu wanakunywa vitu kwa ndoto, huwa vinahusika kuwaweka kwa covenant. Na baadhi ya covenant ambazo huwa zinawaweka ni ya kukua wachawi pasipo wao kujua. Kwa hivyo tuangalie ishara nyingine. Wakati mtu unaona unafanya ngono kwa ndoto, ngono inakuwa ni baadhi ya vitu vinafanya covenant. Maana kwa sehemu ya mwanamke huwa inakuwa ni kiroho, nitaisema kwa mfano ni madhabahu fulani, maana huwa inatiririka damu kila mwisho wa mwezi ama kwa kila mwezi. Kwa hivyo mahali popote unaona damu automatic huwa panakuwa ni madhabahu. Kwa hivyo hata mwanadamu ni madhabahu kivyake. Kwa hivyo wakati unaona unafanya ngono na mtu, mwanaume au mwanamke, tayari ujue unakuwa initiated kukuwa mchawi pasipo wewe kujua. Na hata kwa wokovu, watumishi wa Mungu na watu ambao wanamjua Mungu, wakati unaona ndoto zako zinaanza kuwa na ishara hizi, ujue huduma yako itakuwa compromise na utaanza kutumika kwa anga ya witchcraft. Na hapo ndio utaona divination inaanza kuingia na maroho zingine za falsehood, sababu tayari washafanya covenant na wewe kupitia ngono ama sex. Kitu kingine tuangalie kwa haraka ni wakati unaona unaserve watu chakula, unaletea watu chakula kama waiter, you are serving people food to eat or drinks to drink. Katika ulimwengu wa roho ushachaguliwa kuwa one of the witch without your knowledge, na umeanza kutumika kwa vitengo vya kuhudumia watu pasipo wewe kujua. Na sema hivyo maana kuna vitengo tofauti katika uchawi. Kwa hivyo kuna wale ambao wanatumika kuserve watu wengine, na wakati unafanya hivyo ni uchawi hiyo unaitoa kwako unafikisha kwa mtu mwingine. Ndio maana kwa ndoto utaonyeshwa ukiwa unaserve watu kama waiter, maana waiter kazi yake ni kuagizwa kinywaji ama chakula na kuserve mtu kwa mfano. Na mfano mwingine tutaangalia ama ishara nyingine ni wakati utaona unapika kwa ndoto, unapika chakula za za tradition ama chakula unaipenda kukula. Wakati unaona mara mingi unapika kwa ndoto, inakuwa ni ishara ya kwamba umekuwa blind witch, umekuwa mchawi pasipo kujua. Ishara ya sita ni wakati utaona unakimbizwa na watu ambazo sura zao hauzioni, na wakati wanakukimbiza utaona either umemea mabawa ama kwa njia moja ama nyingine. Wakati wanakukimbiza wakikaribia kukushika, unapata unapaa, una escape mahali walikuwa wakushike. Kwa hivyo imaanishi ya kwamba umekwepa mtego wa adui. Wakati unaona una mapawa ama unapaa angani kama ndege, ni kumaanisha umefanywa kuwa mchawi pasipo na wewe kujua. Maana hiyo ni baadhi ya uchawi, hiyo kupaa huwa inakuwa ni ishara ya wachawi wana move katika ulimwengu wa roho, katika anga, pasipo kutumia vitu vyovyote vya teknolojia. Kwa hivyo ni teknolojia ya kishetani. Tuangalie ishara ya saba, wakati unaona unaogelea kwenye mto ama uko kwenye bahari ama kwenye damu, mahali kuna maji unaogelea, tayari ushafanywa kuwa mchawi. Hizo ni ishara. Kitu kingine, wakati unaona unalala unaamka ukiwa unaumwa na kichwa, unaumwa na tumbo na unaumwa na mgongo mara mingi, hizo zinakuwa ni ishara ya kwamba umekuwa mchawi katika ulimwengu wa roho na unatumikishwa pasipo na hiari yako ama pasipo na wewe kujua. Na mara mingi nafsi yako inakuwa imekamatwa katika ufalme wa giza, kwa hivyo unatumika to be a blind witch without your knowledge. Ishara nyingine tuone ambaye ni ishara ya mwisho, alafu kisha nikuonyeshe vile mtu huwa anafunguliwa kutokana kwa hizo maroho. Ishara ya mwisho ni wakati ukiwa unatumika kwa uchawi usio na fahamu, ni wakati utaona kuna watu ama mtu anasema ulikuja kumuua usiku, alikuona kwa ndoto na kuja kumnyonga, kumuua. Kwa hivyo unatumiwa kama kukuwa a familiar spirit. Kwa hivyo mchawi mkubwa huwa anakuja, anajificha na anachukua sura yako na anaanza kufanya naye kazi ya uhalifu, kunyonga watu, kunajisi watu kwa ndoto, kuua watu, kufanya vitu. Na utasikia mtu anasema nimeona mtu fulani amekuja kwa ndoto yangu na amevalia sura ya mtu fulani ambaye najua. Kwa hivyo huyo mtu ambaye unaona amevalia sura yake tayari ashafanywa kuwa mchawi pasipo na hiari. Na suluhisho ni gani? Ni unatafuta maombi kwa kufunga na kuomba na kuanza kujifunguanisha na uchawi ya kushirikishwa kwa hiari na pasipo hiari.
Na wakati ingine, wakati unafanya hivyo, mtu hutoa dhabihu na sadaka za kujitenganisha. Tumia hizo namba, nitakuongoza vile.